Wanaotufuatilia kupitia Ebeneza 24 TV, tumekuwa tuko hapa nyumbani kwa marehemu mama yetu, ambapo ilikuwa ni safari yake ya mwisho wa maisha yetu, ambapo maisha yake, ambapo tuko na mmoja wa wanafamilia, lakini pia aliyemuuguza mama mpaka dakika ya mwisho. Anaweza akawa na machache kuzungumza kuhusiana na mama. Dada, mambo vipi?
Salama, habari ya kwako?
Safi. Naona bado Mungu amekutia nguvu mpaka dakika hii ya mwisho.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary Stella.
Mary Stella, tukianzia hapo hapo, mama anaacha alama gani kwetu?
Mama ananiachia alama, niseme sijui nisemeje, ni alama nzuri sana, japo alianza kuumwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu aliniachia alama nzuri, kwa sababu ni mara ya mwisho aliomba toba, akajiweka maisha yake mikononi mwa Mungu, ijapo alikuwa anaumwa, ila namshukuru Mungu kwa hilo.
Ni jambo gani kubwa ambapo unaweza kuwaambia wale wanaotutazama sasa ambao wana wazazi wao, lakini pia wale ambao hawana wazazi, nini wafanye?
Yaani kiujumla na yani nashauri wewe uliyekuwa na mzazi, naomba umhudumie mzazi wako, naomba umhudumie mzazi wako vizuri, kwa sababu mimi asilimia kubwa nilikuwa kama niko peke yangu, hadi majirani zangu walijua mimi niko peke yangu Dar es Salaam, lakini kumbe ninao ndugu wengi. Nashauri tu hilo, kila mtu amwangalie mzazi wake, ajue huyu ni mzazi wangu. Na huo ndio ushauri wangu.
Huyu ni mmoja ya watoto wa marehemu, ambapo marehemu alifia mikononi mwake na amekuwa akizungumza kama ambavyo umemsikia. Endelea kubaki nasi sisi Ebeneza 24 TV. Amezungumza yale ambayo unaweza ukajifunza moja hadi jingine namna ya kufanya. Ametoa pia wosia kwa wale ambao wana wazazi wao kwamba wawahudumie wazazi wao. Hakuna mwanadamu ambaye ni malaika akosee, lakini pia tuweze kuwatia moyo na kuwalea watoto wazazi wetu. Hayo ni maneno ya dada ambaye mama yake amemaliza safari yake ya mwisho kabisa. Tunaweza kushukuru sana, endelea kubaki nasi Ebeneza 24 TV. Tunasema define your tomorrow today. Asante sana. Juma.